Simba tunafanya vitu ambavyo vinaeleweka.
Ambavyo ni
kama Simba tunatengeneza vitu ambavyo ni endelevu, hatutengenezi vitu ambavyo vinapita nyuma. Sawa, vya nyuma tulishatengeneza sana, isipokuwa vya sasa hivi Yanga ndio anataka kuvijaribu jaribu.
Vitu gani?
Shindwa kuvifikia. Kwa mfano kuingia robo finali, Yanga ameshindwa, isipokuwa anachohangaikaga ni kumfunga Simba tu, na kumfunga Simba, Yanga anahangaika kumfunga Simba kwa sababu fitina anazozifanya sawa nje ya uwanja, ndio Yanga anamfunga Simba, lakini Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba sawa.
Mara sita basi mfululizo.
Dunia nzima inajua Simba ni timu kubwa, Afrika nzima inajua Simba ni timu kubwa, Afrika nzima
Ila Yanga
sio timu kubwa kwa sababu Yanga hata robo ameshindwa, ana pointi 8 kashindwa kuingia robo finali. Simba na pointi 5 wamekaa wote nyumbani. Simba angekuwa na pointi 8 Simba angeenda robo finali, lakini Yanga akashindwa. Lakini akili yake kubwa, target yake kubwa Yanga ni kumfunga Simba, na safari hawezi.